Marko 9 kuanzia mstari wa 21, 20. Wakamletea kwake, hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa. Yesu alimpelekea mtu aliyepooza. Sasa alipomwona yule pepo akamtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitoa mapovu. Akamuuliza babaye, amepatwa haya tangu lini? Akasema, toka tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto, katika maji, amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yule mtu aliyekuwa amepeleka mwanae alikuwa amepooza, kumbe alikuwa na shida ya kifafa. Huyo pepo alikuwa na tabia tatu. Akimshika anamtupa kifafa, mara nyingi anamtupa katika moto kwa ajili ya kifafa. Mara nyingi kuna watu hapa wanaondoka kwenye moto, wanadondoka kwenye moto. Anasema huyu pepo anamdondosha kwenye moto, mara kwenye maji ili amwangamize. Sasa anamuuliza Yesu, ukiweza neno. Huyu mtu anamuuliza Yesu, anamwambia ukiweza neno lolote utuhurumie, utusaidie. Aweze nini? Ukiweza neno lolote utusaidie na utuhurumie. Yesu akajibu akamwambia, ukiweza. Yesu anamshangaa, anamwambia ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yote yawezekana, sio nusu. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yote yawezekana. Yaani kutoka kwenye mazingira magumu inawezekana. Kuwa na kazi na biashara kubwa inawezekana. Kuwa na huduma kubwa inawezekana. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kuwa na biashara kubwa inawezekana. Kuwa na mume bora inawezekana. Kuwa na watoto inawezekana. Kuwa na kazi nzuri inawezekana. Kujenga nyumba inawezekana. Kuolewa kwa harusi inawezekana. Kuwa na mtaji wa milioni 500, bilioni 1 inawezekana. Make it possible and manifest. Mpendwa mtazamaji, kujenga nyumba nzuri inawezekana. Kuendesha gari inawezekana. Kuinuka, kufanya upya, hata kama umefilisika, umefeli, kusimama tena inawezekana. Kusimama tena inawezekana. Hata kama mume alikukimbia, kuwa na ndoa mpya nzuri inawezekana. Hata kama toka unavuta bangi, kuwa na maisha mapya tena inawezekana. Ndio ibada hii ya Alhamisi, make it possible and manifest. Ifanye iwezekane na itokee au idhihirike. Kupona ugonjwa ulionao inawezekana. Yale kuponya sukari, pressure, cancer, HIV ulionayo inawezekana. Oh my God. Kuishi miaka mingi inawezekana. Kuto kulogwa inawezekana. Oh Jesus Christ. Kuto kufungwa inawezekana. Kushinda kesi inawezekana. Mambo yote yanawezekana. Oh my God. Mpendwa mtazamaji, ninaomba usikie neno hili. Nikusomee tena hii Marko 9:23 anasema hivi. Naomba nisome tena. Mambo yote yanawezekana. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yote yanawezekana, sio nusu, yote. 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 Kwa kuanza biashara yenye nguvu mpya, hata kama umefilisika, kuinuka tena inawezekana. Ndio ibada ya Alhamisi kesho. Naomba nimalizie neno hili. Kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari ule wa 18 naanzia pale. Isaya 43 kuanzia 18. Angalia maneno haya. Biblia inasema usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya zamani, mambo ya zamani, mambo ya zamani. Usiyatafakari mambo ya zamani. Kwa nini? Tazama, nitatenda neno jipya. Nitatenda neno. Watu wakasema jambo. Nitatenda neno jipya. The Bible says in English Bible, behold, I will do a new thing. Lipo neno jipya, jambo jipya litafanyika. Kuna neno jipya, kuna jambo jipya. There's a new word.
Kwa neno jipya litafanyika kwako. Kwa nini anasema hivi? Sasa nitachipuka. Je, hamtanijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Yaani mahali ambapo ni pagumu atafanya njia, na kwenye nyika kutokea maji. Lakini yatokee, usiyakumbuke mambo ya zamani. Inawezekana ni kweli umefilisika, hauna biashara, hauna mtaji, hauna kazi. Usitafakari mambo hayo, achana nayo. Kwamba ulifilisika, uliishiwa, ukafilisika. Ilikuwa ni miaka miwili iliyopita, ilikuwa ni mwaka mmoja, ni miezi miwili iliyopita, ulifukuzwa kazi, ni wiki iliyopita. Usiyakumbuke. Wewe ukitafakari ya zamani, anakwenda kutenda jambo jipya. Make it possible. Itawezekana. Itawezekana. Na inawezekana. It works. It works. All works. Inafanya kazi na inafanya kazi. Yaani inafanya na itafanyika. Yale yaliyokuwa magumu itawezekanaje? Isaya 66:7. Biblia inasema kabla hajaona utungu alizaa, na kabla maumivu yake hajampata alizaa mtoto wa mwanaume. Kabla hajaona uchungu alizaa. Yaani Biblia inasema hivi, kabla hajaona uchungu alizaa, na kabla maumivu yake hajampata alizaa mtoto wa mwanaume. Watu wamezoea kwa kawaida, ili uzae lazima upate uchungu au maumivu. Sasa Mungu anasema hivi, kabla ya uchungu alizaa, na kabla hajapata mtoto wa kiume, kabla ya maumivu alipata mtoto wa kiume. Umezoea kupata maumivu ili ufanikiwe. Umezoea, unapambana sana ili ufanikiwe. Anasema kabla ya kupambana sana kupitia maumivu utafanikiwa. Kabla ya maumivu kuingia hasara utafanikiwa. Unasubiri ukope, kabla ya mkopo utapata mtaji. Unasubiri kuombaomba, kabla ya kuombaomba utapata mtaji. Unasubiri ufukuzwe kodi, kabla ya kufukuza kodi ya mama mwenye nyumba utajenga nyumba yako mwenyewe. Kabla ya maumivu, kabla ya uchungu utazaa mtoto. Inawezekana. Inawezekana mpendwa mtazamaji. Ninaamini hapo ulipo unaumia kwa mazingira unayopitia. Inawezekana mume wako amekusumbua, au ndoa, au ni changamoto ya mahusiano. Nakwambia inawezekana ukaishi na mume kwa raha, kwa furaha. Unawezekana mkapendana na mume wako. Inawezekana ukaolewa. Kabla ya machungu ya uchungu alizaa mtoto. Yote inawezekana kwake yeye aaminiye.